Ni siku nyingine, siku ambayo tumepata wasaa wa kumtafuta Mzee Chembela, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans, mzee maarufu, kipenzi cha wengi. Mzee, asalamu alaikum.
Kumsalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko sawa sawa?
Niko safi kabisa mimi. Wana Yanga wote sasa hivi tuko sawa, huwezi kumkuta anaumwa.
Uko sawa sawa.
Utamkuta anaumwa anatoka wapi?
Na hivi sasa mambo yanayoendelea hivi sasa ni mambo ya kiusajili, na tunashuhudia ndani ya kikosi cha Young Africans wachezaji wengi wamemaliza mkataba. Je, tunaweza tukafanikisha kuweza kuwabakisha baadhi ya nyota mbalimbali ambao wanamaliza mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans?
Mimi unajua huwa napenda kuzungumza kitu ukweli. Nikikwambia kwamba watabaki ni uongo, nikikwambia kwamba wataondoka ni uongo. Kwa hiyo uamuzi unakuja kwenye kamati ya usajili ya viongozi wa Yanga. Mimi ni mwanachama, kwa hiyo siwezi kukuongopea. Unaona, kuna watu wanapenda kuongopa, mimi siwezi kuongopa, mimi niko sawa tu. Hatujajua nani anaondoka nani anabaki, lakini najua Msonda akishaondoka.
Ukikitazama kikosi cha Young Africans kinastahili kupitisha panga la wachezaji wengi na maingizo mengi mapya. Aidha, tunastahili kuboresha kidogo, kwa maana kwamba kuingiza wachezaji wachache wenye quality kwa ajili ya msimu ujao wa kimashindano.
Mimi najaribu kuwashauri wana Yanga na viongozi wao kwamba wasijaribu kufumua timu, waangalie sehemu zenye makosa makosa ndo wachomeke watu pale.
Ni maeneo yapi muhimu ambayo mmeona labda hapa panavuja msimu ujao, piga ua piga garagaza ili tufike mbali, inabidi tuweze kuleta mbadala wa wachezaji hawa.
Mimi kwanza ninachozungumza kwanza kitu kikubwa sana ni Fuadi. Tungempata Fuadi yule mzoefu.
Mzizi hatoshi.
Mzize yupo, umeona, lakini tumpate Fuadi aliyekuwa kwamba mzoefu wa ile namba. Umeona, aje pale akave ile namba. Kwa sababu tumemjaribu yule Kangalombo, Kangalombo hamna kitu.
Hamna kitu pale, imepigwa.
Hamna kitu mle. Tumepigwa pale pale hamna kitu. Hamna.
Wakati ninyi mnaendelea kuhakikisha kwamba mnabakiza baadhi ya nyota mbalimbali ambao wamemaliza mkataba na tetesi mbalimbali ya kuhusishwa na baadhi ya wachezaji mbalimbali wa kimataifa kutua ndani ya viunga vya Jangwani. Upande wa pili wanaendelea kuzozana wao kwa wao wakihitaji Murtaza Mangungu mwenyekiti aweze kung'atuka kwenye ngazi ya uongozi. Kwenye kipindi kuelekea katika kipindi cha usajili, ungependa kuwashauri nini majirani zako?
Mimi ninachosema kwamba kwanza watulie. Haya mambo ya kuzozana zozana haya watafeli tena. Kwa sababu sasa hivi Azam kachukua kocha mkubwa mwenye uzoefu, mwenye ujuzi. Haya, Singida Big Star ndo amerudi yule mtu, umeona, Musa achia twende kwao Gamondi. Umeona? Yanga ndo hatujui kama atakuja nani huyo mheshimiwa huyo anatoka nani alikuwa kocha ASEC Mimosas au si mwingine gani atakuja, kwa sababu Yanga hawajachagua kocha. Kwa hiyo wanapoendelea kuzozana ndipo wanapofeli, kwa sababu baada ya kukaa wakafikiria, hata wewe baada ya kukaa ukafikiria na mkeo, mnapiga kelele tu ndani, mtafeli kwenye familia yenu.
Kwa hiyo wanafeli sasa.
Wanafeli
Na tukashuhudia msimu ujao wakafeli zaidi.
kwa sababu mpaka wakija wakisuka kuchagua kutaka wachezaji wamefeli, wachezaji wote washakuwa na mikataba kwenye timu. Sasa hivi ndo wakae wachague wachezaji ili Mangungu ana nini?
Kwa waachane na Mangungu sasa hivi.
Mangungu ana tatizo gani?
Ndio ambaye wanamwataki sasa hivi.
Unajua mtu yote anomkataa Mangungu ni mpenzi wa 2000. Umeona?
Mpenzi?
Wa 2000. Kwa sababu Mangungu kaipeleka fainali. Mangungu amecheza mistake ya pointi moja na Yanga. Umeona? Sasa nani pale anatakiwa kwamba acheze?
Amekosa mataji yote msimu huu. Ndio maana wanamwataki.
Sasa wamekosa mataji yote kwa uzembe wao, wanacheza mpira wa mdomoni. Mpira ucheze mdomoni, mpira unacheza mguuni.
Mwenyekiti kashindwa kuifunga Yanga mara 5 mfululizo.
Mwenyekiti sio anocheza blaza. Mwenyekiti sio anocheza.
Moja katika sera kwa wao wanavyoeleza, moja katika sera ambazo waliingia nazo walisema atahakikisha anaifunga Yanga, atahakikisha anarudisha ile nguvu moja, na wao wanavyoeleza.
Blaza, kuna viongozi wa CCM wanakuambia nichague ni mimi, nitatengeneza barabara, nitatia lami, nitafanya hivi, lakini wakishapata yale manini uchaguzi ule, akishapita kwenye nini, vile vitu vyote havipo. Ile ni kauli ya kutaka kufuata kitu.
Yapi malengo yenu ninyi kama Young Africans msimu ujao?
Tunapiga tena na nakwambia wewe nitafute mimi wakati Yanga amecheza mechi mbili, Azam kacheza mechi mbili, Simba kacheza mechi mbili, Singida Big Star kacheza mechi mbili, alafu njoo niambie niulize.
Unamaanisha kwamba mwanga utakuwa umeshaonekana?
Mimi ndo najua.
Niliwaambia watu mechi mbili tu alizoongoza Simba. Nikaambia huyu anaongoza lakini bingwa Yanga.
Lakini wao wanajivunia fainali ambao wamefika msimu uliopita.
Sasa kwani fainali sisi hatujafika?
Kwa kwao bado mbichi.
Ya kwao bado michi vipi? Kufa kufa tu. Akifa mtoto mchanga kafa, akifa mtu mzima kafa. Kufa ni kufa tu.
Mzee Chembela, Stephane Aziz Ki anarudi ndani ya kikosi cha Yanga. Hii watu wametafsiri kama ni tofauti, kama mchezaji ambaye alofeli amekuja huko kimataifa ameshindwa na mchezaji wa Kitanzania Selemani Mwalimu ambaye kapewa nafasi ya kubakia Wydad Casablanca.
Sasa babu, nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Waarabu wana tabia moja mbaya sana. Waarabu wana tabia za kuzoofisha. Wewe hebu angalia Aziz Ki amepewa mechi dakika ngapi ngapi toka ameenda pale zile mechi. Amecheza dakika ngapi mpaka anaambiwa kafeli?
Amecheza dakika 60, 70, lakini Selemani Mwalimu ameingia kipindi cha pili na mechi moja tu Mwalimu amemuona
Kipindi cha pili dakika ngapi?
dakika sijafuatilia vizuri.
Selemani Mwalimu kaingia kipindi cha pili dakika 45 kipindi cha pili.
Ndio.
Yule anachezeshwa mpaka dakika 80, dakika 70, anapewa yeye dakika 5, 6, unafanya nini?
Lakini kumbuka Mwalimu Selemani Mwalimu kacheza mechi moja
Nakwambiaje kacheza mechi moja dakika ngapi?
dakika 45, lakini yeye kaingia dakika 80,
Sasa Aziz Ki kacheza dakika ngapi? Alikuwa anaingia dakika ngapi?
Dakika za jioni.
Dakika ngapi alikuwa anacheza wewe siku anaangalia?
dakika 10, 16.
Sasa ndo nini sasa?
Sasa ukipiga mechi mbili 16.
Hivyo wewe mimi nakufundisha kuchezea kamera hii, nakupa wewe nusu saa, robo saa ndio utaielewa hii kamera.
Kwa mzee Chembela unataka kuniambia Azizi hajafanyiwa, hajatendewa haki?
Mimi nakwambia Azizi bado yuko sawa, na akirudi Dar es Salaam Young Africa tunampokea na atafanya unyama, na huko timu za tukienda kimataifa atafanya unyama vile vile.
Na mnatamba naye.
Umeona? Sasa tuone kafeli nini?
Atarudi hapa atakuwa makapi, kwa sababu Waarabu wakikurudishia kitu, Waarabu wakikurudishia kitu kiangalie mara mbili.
Makapi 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 hawakukaa naye sana yule, hawakukaa naye sana yule.
Kwa bado hajaathirika yule.
Yule hakukaa naye sana, bado yuko sawa, hajaathirika yule. Yuko safi kabisa yule Azizi.
Na tunaelekea katika usajili wa kocha wa Young Africa. Moja kati ya jina ambalo linapendekezwa ni Rhulani Mokwena, huyu ni kocha wa zamani wa Wydad pamoja na Mamelodi Sundowns, lakini pia kuna kocha Asik Mimosa ambaye ni bingwa kuvumbua vipaji na kutengeneza wachezaji ambao wenye quality. Kwa makocha wawili ambao wanatetesi ya kujiunga na kikosi cha Yanga, unamuona kocha yupi ambaye anasaidia?
Mimi bwana nilikuwa napenda yule Mfaransa ndo aje.
Kwa nini Mfaransa na sio nani?
Yule ni mtaalamu zaidi, Mokwena yule ni mkocha mkubwa nini, lakini hatufai.
Hapana.
Mimi kwa mimi nafsi yangu nasema hatufai. Tutapotea.
Kwa nini umemchagua kocha wa Asik Mimosa?
Si unaangalia quality yake yule amefika wapi, ameifundisha timu vipi? Umeona wewe mwenyewe hapo umesemaje ni mtu mtaalamu wa kuvumbua vipaji.
Vipaji.
Na sisi watu wadogo pale tunao.
Watoto 2000 mnao.
Sasa akichukua utap tap akamweka hapa na akamweka hapa, unaonaje? Yule kama ana ujuzi huo, ina maana namkumbuka marehemu Tambwelea. Marehemu Tambwelea amekuja Yanga, alichukua watoto wadogo wadogo kina Tostao, kina babake mdogo huyu nani huyu nini huyu jamaa yetu Manara, umeona hiyo? Watu wadogo wadogo wale akawachukua, akawaweka sawa, akawaleta kwenye timu kubwa, wakafanya kweli.
Mzee Chembela, una lipi la kuambia wananchi kuelekea hasa katika kipindi hiki cha usajili?
Mimi nasema wananchi wakae, viongozi wakae, waangalie mtu gani anaweza kuja kutusaidia. Mtu gani anaweza kuja kutusaidia na nani atashika nafasi ya Elis? Kwa sababu nasikia anapata tetesi Elis anaondoka. Na yeye mwenyewe nasikia ashawahi kuongea. Umeona? Kwa hiyo wamtafute mtu aliokuwa makini. Mimi namuomba sana Gharibu atafute mtu aliokuwa makini, asimtafute mtu aliokuwa ovyo ovyo akamweka pale, matokeo yake tutafeli. Yeye atafeli, yeye atakuwa hauzi jezi na sisi tutafeli, tutakuwa tupate ubingwa.
Okay, sasa mzee Chembela nilikuwa nataka nizungumze hili.
Nini?
Makocha wengi ndio tunatarajia kwamba wanapointi wachezaji ambao watawatumia katika msimu na kuleta maendeleo kwenye timu kutokana na malengo ambayo mkataba uliosajili. Unavyoona kustati kwa kusajili ndani ya Yanga, unaona kwanza aanze kocha au wasajili kwanza wachezaji alafu kocha?
Huo ni uzembe, ndio uzembe huo ndio anaofanya Simba mara zote anafeli.
Ndio.
Umeona, uzembe huo ndio anaofanya Simba mara zote anafeli.
Ndio.
Huwezi kuchagua wewe, mama yako hawezi au baba yako hawezi kuchagua mwanafunzi alikuwa bora. Mwalimu ndo anatakiwa huyu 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 huyu, huyu anaweza kutusaidia. Umeona? Wewe utaangalia kwa jicho la macho. Umeona hiyo? Lakini yule anaweza kumwangalia mtu toka alikoanza mpaka alipofikia. Ndio maana yule kocha wa Mfaransa niliona kwamba kuna clip fulani niliona anakuja na mtu wake anayemwamini. Sasa unajua anakuja na mtu wake kwa sababu gani? Anamjua yule yuko vipi na anajua atamsaidia vipi asije akapata aibu. Sasa hivi hao Simba na wanalalamika kwa uzembe. Umeona, hela wanapewa, wanagawana nusu nusu, wanachukua wachezaji wabovu alafu wanakuja kumlalamikia Mangungu. Mangungu ana makosa. Mimi naona ana makosa.
Okay, kwa marekebisho ya kuelekea msimu ujao ya Yanga inabidi yafanyiwe mabadiliko na kocha.
Kocha mwenyewe, mimi namtaka huyu, wanaletewa. Namtaka huyu, wanamleta. Wanamtaka yani pale mwishoni una kitu cha kumwambia wewe ulimtaka fulani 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 na wote wamekuja. Kwa nini tumefeli?
Naam, kuna issue nyingine ambayo inatokea sana mara nyingi. Anakuwa na point kocha wachezaji ambao anawataka, lakini wachezaji wao hata mmoja anashindwa kuafford kutokana na uchumi wa bosi au uchumi wa timu. Hii
Hilo liko kwa Simba.
hilo
Kabla hujamaliza, hilo liko kwa Simba, sio Yanga. Hilo liko kwa Simba.
Kwa nini Simba?
kwamba kwa Simba.
Lakini Yanga kocha kipointi, mimi namtaka mtu fulani basi atabaki, atabaki. Aziz Ki tulishambakisha hapa sisi, haitaka kuondoka. Tulimbakisha hapa, akataka mzigo, akaamba mzigo wapo baki. Akabaki. Lakini swala hilo liko kwa Simba. Kocha anaweza kapointi mchezaji mzuri lakini wao wakawa, au hata Moa anaweza akatoa mzigo lakini mzigo ule ule ukakatwa panga. Umeona?
Shukrani sana mzee Chembela.
Niambie ndugu yangu.
Unauonaje msimu ujao kwa kumalizia sasa, msimu ujao unauonaje?
Yanga iko moto tu babu. Wewe kwani unaionaje? Yanga iko moto. Kweli nakwambia. Yanga iko moto.
Watani wenu wanajipanga nao.
Ajipanga ungekuwa nagombana mitaani huko mpaka nyumbani.
Hilo ni fumbo tu wanawazubaisha.
Fumbo walisema wale hawaji, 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 hawaji. Si walikuwa wanatufumbia sisi. Wamekuja tumewafanyaje? Tumewafanyaje?
Mimi siwezi kutamka.
Hata mka tumewafanyaje? Tumewapiga. Umeona saa hayo kuzozana, wacha wazozane, lakini wasajili wachezaji. Mimi ninachowaomba wasajili wachezaji wasigombane wala wasimweke kichwani Mangungu. Wakae waongee na bosi atoe mzigo, watafute wachezaji.
Mzee Chembela, mimi nikushukuru kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Mimi nasema nashukuru sana.
Asante sana.
Haya.